Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Waislamu watukufu, siku ya leo TV Al-Maarifa inaangazia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipozungumza hadithi ndefu ambayo inaelezea watu saba au grupu saba ambazo zitafinikwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli isipokuwa hicho. Kwa hivyo ni kumaanisha hali ya hewa, hali ya anga itakuwa ni kali, na kila mmoja atakuwa anahitaji sitara hiyo ya Allah, lakini haitopatikana, haitopewa isipokuwa watu saba au grupu saba peke yao. Kwa hivyo ni kipoa cha Mwenyezi Mungu special, na ni jambo la kuliomba uweze kufinikwa chini ya kivuli cha Allah. Kwa hivyo ni hadithi ndefu, lakini nataka kusoma kipande kimoja ambacho kwamba ndio maudhui yetu. Mtume aliposema warajulun, na katika watu watakaofinikwa ni mtu qalbuhu, moyo wake muallaqun fil masjid au bil masjid, ni mtu ambaye moyo wake umependa msikiti au moyo wake umependekezeshwa msikitini. Nini maana yake na kwa nini awe ana fadhila mtu huyu afinikwe chini ya kivuli? Kwa sababu kupenda msikiti sio jambo la mchezo, kuenzi msikiti sio jambo la mchezo. Na tukisema rajulun qalbuhu muallaqun fil masjid, sio kupenda msikiti jengo la msikiti kwamba msikiti huu mzuri, la, ni kupenda yaliyomo msikitini, matendo ya msikitini, mina salawati, katika swala, wa dhikr, na kumtaja Mwenyezi Mungu, wal Qur'an, na kusoma Qur'an, wa halumma jara. Kwa hiyo sio kazi rahisi katika ulimwengu wetu huu mtu aupende msikiti, iwe shughuli zake zote sana yuko msikitini. Kwa nini nazungumza maneno haya ndugu zangu Waislam? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaitwa jawami'ul kalim, ni maneno ambayo ya mkusanyiko, neno dogo lakini lina maana mengi. Ni muujiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapewa na Allah. Maneno haya mtu moyo wake kuupenda msikiti, tafsiri yake mtu anaweza kayatafsiri hapa juu juu tu, lakini ina maana marefu, ina maana ya ndani. Na maneno ya Mtume kama hukuyafahamu jana utayafahamu leo, ni muujiza. Ikiwa hukuyafahamu leo utayafahamu kesho, ni muujiza, yatakudhihirikia. Kwa nini nizungumze hivi? Waislamu watukufu, nafikiri kutokana na janga hili la ulimwengu mzima, maradhi haya ya corona ya kuambukiza, watu wanayatahadhari. Ni wiki mzima hivi sasa, nafikiri sehemu zetu hizi, serikali zetu, tukapigwa marufuku ya kwamba tuepukane na mazingira ya mikusanyiko kwa sababu ya kuechelea kuambukizana. Pia sehemu za ibada ni katika mikusanyiko mikubwa, tusizikurubie. Kwa hivyo misikiti imefungwa, makanisa yamefungwa na sehemu zingine. Ni wiki moja tu tutaswali majumbani, wengine wanaswali ile sehemu pale swala itakapompata, kwa sababu adhana inaadhini, alafu tunaambiwa swallu fi rihalikum au fi buyutikum. Nafikiri tutashirikiana pamoja ya kwamba tumehisi maneno ya Mtume yanaanguka mahala pake, kwamba mtu atakuwa na fadhila yule moyo wake utakayependa msikitini. Kwa nini iambiwe msikitini? Kwa sababu swala ya msikitini ni tofauti na swala ya pale nyumbani. Somo ya Qur'ani ya msikitini ni tofauti na ile ya pale nyumbani. Adhkari za msikitini ni tofauti na adhkari za nyumbani. Nafikiri tumeliona wazi ili Waislamu wiki mzima sasa sisi twaswali majumbani na sehemu nyingine. Wewe utashirikiana na mimi unayeangalia klipu hii, swala zetu za nyumbani wengi sana, kama si wachache au wachache wetu, swala zetu zimekosa maanawia, zimekosa ile ladha ya swala kwa sababu ya kule kuswali nyumbani. Maneno ya Mtume hayo, kwa sababu pale msikitini ndio penye swala. Ndio akasema salatul jamaa tafdhulu an salati alfardhi bi 27 daraja, swala ya jamaa inapita swala ya mtu pweke kwa daraja 27. Ni pale msikitini. Ndio nyumbani kuweza kuswali wa jamaa, lakini sio kama ya msikitini. Ni sisi tu twakumbuka msikitini, wengine sisi tukienda tunaswali swala zote, tunaanza arrawatib zile ambazo kwamba zinafuatana swala jamaa, kablia adhuhuri na kablia, alafu na swala yenyewe ya faradhi, alafu ina baadia, swala ya baada raka mbili ya baada ya dhuhur. Sisi tukifika msikitini twaziswali swala zote hizo.
Lakini angalia leo tutaswali nyumbani, ni kweli si kweli? Kuna mtu anaswali hizo kablia, ukimuuliza aliswali lini hakumbuki, na hiyo baadia aliswali lini hakumbuki. Nini? Kwa sababu aona anaswali ile swala pale nyumbani, atekeleze jukumu, aondoe ile swala kwamba nimeiswali. Swala ya msikitini ikiwa ni swala ya kimya, swala ya dhuhuri au alasiri, katika maimamu wetu humu ni dakika kuanzia 5 kwenda dakika 7, sisi tushamaliza swala. Lakini angalia swala ya nyumbani ilivyokosa maanawia, ilivyopokonywa maanawia kwamba sio ya msikitini, na ile khushu. Mtu ataswali raka hizo 4 kwa dakika 3. Nini? Anataka kuondoa lile jukumu. Na mpaka adhkari zile za kawaida, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, zile alizoamrisha sheria Mtume swalla sallam, pia wakati mwingine ukiswali nyumbani pia huzisomi. Sitaki kuzungumza maneno haya tu exaggerate, lakini nafikiri Waislamu wanaoangalia klipu hii na wanaoswali wataamini maneno yangu kwamba kama sio wote basi ni wengi katika sisi twafanya hivyo. Umeswali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Baada ya salamu tu, bwana subiri bwana, ilikuwa nakusubiri bwana, hebu usifanye haraka naja bwana. Zile adhkar pembeni, kwa sababu sisi twaona zile adhkar ni za msikitini. Ndugu zangu Waislamu, yani ninazungumza maneno haya kwa masikitiko. Kuna watu wakati wa Isha anaswali hizo swala za sunna, anaswali qablia, anaswali tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni ya msikitini, sio pale nyumbani. Pale nyumbani hakuna tahiyatul masjid kwa sababu sio msikiti. Anaswali tahiyatul masjid, qablia, alafu baadia, alafu anamaliza na witri. Kwa wale ambao kwamba hawana nia kusimama usiku, anamaliza na witri. Leo ukimuuliza Muislamu uliswali witri lini kwa wiki mzima kutoka nyumba za ibada zifungwe, kwambia sijui, labda. Kwa nini haoni pale nyumbani kwamba ni sehemu ya witri? Anaona kwamba ni sehemu ya kutekeleza jukumu. Waislamu, ninazungumza maneno haya kwa masikitiko. Nikirudi niseme hivi, Ijumaa ya leo imepita, ndugu zangu Waislamu. Ndio kilichonifanya hasa ni rekodi klipu hii, niwaambie Waislamu tuko katika hali ngumu. Sisi Uswahilini humu twajuana ya kwamba unaweza ukasahau wewe ya kwamba leo ni siku gani, hivi leo ni Alhamisi au ni Jumatano, lakini unajua wazi nikimwona Muhammad amevaa kanzu yake nyeupe na ananukia mafuta mazuri miski, anapita, nitajua ni Ijumaa. Saa 3 saa 4 anapita, atanikumbusha kwamba ni Ijumaa. Abubakar ana koti lake halivai isipokuwa siku ya Ijumaa. Akipita tu najua, oh, leo si Jumatano, leo ni Ijumaa. Na tukimaliza swala, si shamra shamra hizo za Ijumaa. Kunao ambao kwamba wamealikana, kunao watu wanatawanyikana kwenye mabarabara, tafrija, unajua kwamba Waislamu wanatoka kwenye Ijumaa. Yani mji uko hai, sehemu ziko hai. Lakini masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, leo na mtashirikiana na mimi, ni masikitiko ya kwamba Ijumaa imepita na ile shughuli ya kwamba ni Ijumaa pia imepotea. Kuna Muislamu mmoja ananiuliza, shekhe, hebu niambie utaenda kuswali Ijumaa wapi nikufuate na mimi? Kwa sababu anafikiria kwamba sisi mashekhe labda tumepanga Ijumaa yetu, kuna sehemu tutaenda kuswali, tumewaficha wao wasiswali. Nikamwambia la, hii kwa sababu ni amri imetolewa, misikiti yote imefungwa, hakuna Ijumaa, kwa hivyo utaswali adhuhuri sehemu yako. Akasema hivi tutaendelea mpaka lini namna hii? Nikamwambia usifikirie wewe ukifanya bidii ujifiche kwa swali Ijumaa kisiri na wale wanaoswali Ijumaa utakuwa umefanya kheri. La, basi kheri yako wewe ni kuswalia dhuhuri muhtasiban ala Allah, umtarajie Mwenyezi Mungu nimeswalia dhuhuri, lakini kwa sababu ni amri, Mwenyezi Mungu atakupa ujira wako kamili kama kwamba umeswali Ijumaa. Usiwe mnyonge. Waislamu watukufu, ninazungumza maneno haya kwa masikitiko, na wewe unashirikiana na mimi. Sikuzungumza kwa furaha, ninazungumza kwa dhiki, ninazungumza kwa haraj ya kwamba alkhatbu jasim ya ikhwani, alkhatbu jasim wal amru adhim wal musiba laysat bijalal, musiba sio mdogo, jambo ni kubwa. Tuko katika hali ngumu, tuko katika hali ambayo kwamba ni ya kujiregelea, tuko katika hali ya masikitiko. Kutoka sisi tuzaliwe, sio tuzaliwe baba zetu wala sio baba zetu, babu zetu, bado haijapita katika historia yetu Ijumaa kukosa Ijumaa kama hivi pasi na udhuru wa kisheria. Ni udhuru za kisheria ni msafiri. Wewe ukiwa msafiri Ijumaa haikupasi. Sasa wewe leo hukusafiri na umekosa Ijumaa. Yani Ijumaa sio kwamba umekosa peke yako, watu wote wanatembea hakuswali Ijumaa. Katika nyudhuru za Ijumaa ni kwamba wewe mwanamke haimpasi Ijumaa, sio faradhi kwake, lakini mume lazima kwake.
Lakini angalia wewe ni mume na leo huku swali Ijumaa umekuwa kama mke. Na nyudhuru zingine ambazo kwamba ni nyudhuru za Ijumaa ni kwamba sheria imetukataza kwa sababu tusiendi tukaswali Ijumaa ya kukusanyikana. Nasema hivi, ni lazima Waislamu tujiregelee, tujiulize, hivi hali hii ikiendelea, Ijumaa ya pili tuikose kama hivi, Ijumaa ya tatu tuikose kama hivi, utakuwaje katika maanawia yako? Ile khushu'i yako na swala itakuwa vipi wewe? Khushu'i yako na Ijumaa itakuwa vipi wewe? Wallahi utakuwa katika hali mbaya. Yani ninalingania katika klipu yangu hii ya kwamba Waislamu tuko katika hali ngumu, ulimwengu mzima tuko katika hali ngumu. Ni kwamba wewe tushirikiane, tuombe Mungu kwa dhati, Mwenyezi Mungu atuondolee majanga haya. Wallahi indama hadha walam yahduth lahu ghiyarun lam yubka maitun walam yufrah bimauludin. Ikiwa yataendelea haya, hayatopatikana mabadiliko yoyote, wallahi maiti tutakuwa hatulii kwa sababu ya msiba, na wala mwenye kuzaliwa itakuwa pia hatufurahiki, hatucheki kwa sababu kumezaliwa kizaliwa kipya. Ndugu zangu Waislamu, la pili ni kwamba pia nataka kuhimiza hizi swala zetu, kwa sababu tuendelea kuziswali nyumbani, turudi Waislamu tujadidishe khushu'i zetu na maanawia ya swala iregee pale pale nyumbani. Utienia kwamba pale nyumbani ndiyo msikitini kwako, witri zirudi pale, suna za kabilia zipo pale, na suna zingine ziwe pale, na khushu'i iwe pale, adhkari ziwe pale. Tusiswali kwamba ni kama nyumba tuipiga rangi tu, kama nyumba tuipaka rangi tu, au kama tutekeleza tu, tuondoa deni tu, tuondoke. Sisi tutakapofanya hivyo, wallahi Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi na Mwenyezi Mungu anatuelewa, na kwa sababu ya tadharru na hizo khushu, laalla Mwenyezi Mungu akaondoa majanga haya ambayo kwamba yapo. Mwenyezi Mungu, Allahumma sahil lana, Allahumma sahil lana ya musakhkhir alqawiy lidhaif wa ya musakhkhir aljinna linabiyina Sulaiman wa ya musakhkhir at-tayra wal hadida linabiyina Daud wa ya musakhkhir an-nara linabiyina Ibrahim sakhkhir lana ibadaka at-tayyibina bihawlina wasahil lana umurana warzuqna min haythu la nahtasib ya qawi biqudratika wa wahdaniyatika wa 'azamatika anta alqadiru ala dhalika. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.